Big Sunday Live.
Professor Jay amekuwa ni mmoja kati ya marapa noma sana na umekuwa ukibadilika kila siku unapokuja na project mpya. Speaking about ngoma ambayo umefanya na Diamond, ni nani alimtafuta mwenzake? Kwa sababu kuna maswali mengi mimi kama presenter nakutana nao mtaani kwamba hivi ile ngoma ni Diamond alimtafuta Professor au Professor alimtafuta Diamond?
Unafahamu ile ngoma tulifanya mimi na Majani. Mimi na Majani Bongo Records.
Bongo Records.
Yeah.
Na tukasema katika ndoto ambazo nilikuwa nazo ilikuwa ni kuonesha umoja na mshikamano kati ya generation yetu ya zamani, kizazi cha dhahabu iko, na generation ya sasa hivi. Na wakati huo, mwaka sababu ile ngoma nimerekodi mwaka 2013.
Yeah.
Yeah.
Na wakati huo Diamond ndo yuko kwenye peak, ndo anatoka sasa.
Okay.
Mambagala yale mania na nikamwambie na vitu vingine kama hivyo.
Nenda kamwambie yeah.
So tukashauriana Majani tukasema tufanye kazi na udogo kwa ajili ya kutengeneza combination kati ya kizazi cha zamani na cha sasa. Kwa hiyo mimi ndo nilimtafuta Diamond.
Oh yeah.
Yeah.
Ukisikiliza audio and then ukija kuangalia video, mwisho kama kuna baadhi ya vitu au vionjo ambayo Diamond aliviweka, nini kilitokea mpaka kwamba audio na video vinatofautiana?
Yeah, kitu kikubwa ambacho naweza kukisema ni kwamba cha kwanza, pamoja na kumtafuta Diamond, lakini yeye wakati anarekodi mule studio alikuwa anarekodi huku analia.
Oh.
Okay.
Aha.
Analia.
Analia. Alikuwa na feeling ya hali ya juu sana. Sisi tumekaa tumemwacha yeye booth, tuko pembeni hivi tunamshangaa jamaa anarekodi, ana feeling ya hali ya juu. Tukawa tunaulizana Majani, huyu jamaa analia nini mzee? Na vitu gani kama hivi vinaendelea? Lakini tukaja kugundua baadaye yeye alituambia kwamba kwanza yale mambo yalikuwa yanazungumzwa mule, either alipitia au ambayo yalikuwa yamemzunguka kwa kipindi hiko, ambapo sisi tulikuwa tushavipitia muda mwingi. Kwa sababu kama mimi Professor Jay nishaambiwa nimekufa kama la 13 afu bado nipo.
Hatari sana.
Umeelewa? So nadhani vile kuambiwa sijui una ukimwi sijui na vitu gani, ile nyimbo tulimba vitu ambavyo vinahusu maisha ya kila siku ya watu.
Uh-huh. Oh yeah.
Yeah.
Yeah, ukisikiliza ile ngoma. So nadhani yeye alipokuwa anasikiza zile lyrics vilikuwa vinamtake back to maisha yake na vitu vingine kama hivyo. So lakini kingine alifurahi sana kufanya kazi na legend kama P Funk, yule ni godfather wa Bongo Flava.
Most
For sure.
Yeah.
definitely. Yeah.
Alafu huku kuna nyani dume Professor Jay alishakwepa mishale mingi na mingine imeingia. Kwa hiyo nadhani alikuwa excited kupata ile nafasi naye na alituonesha upendo wa hali ya juu sana.
Oh yeah.
So hiyo ilikuwa hivyo.
So
Lakini kwenye video na audio kuwa tofauti, baada ya kuimaliza audio nadhani hakuwa comfortable sana. Akaona da, bana haya mashairi mbona mazito, mabiti kina Majani mazito, kuna vitu kama vimepelea. Akasema oya, kabla tujashoot kwanza naomba niongezee vitu vingine. So unaweza ukaona jinsi ambavyo mtu alikuwa ana moyo na ile ngoma kwamba bana nimefanya ndio na nyinyi mnasifia, lakini mimi nina cha ziada cha kuongezea. Ndio akaongezea ile mikia mikia kidogo na vitu vingine kwa ajili ya ile version ya video na vitu vingine kama hivyo.
oh yeah.
Prof.
So big shout out to Diamond Platnumz, passion yake ndio imemfikisha hapa alipo leo, sio?
Okay.
Big Sunday Live.